Combs anajulikana kwa jina lake la kisanii Diddy. Amezaliwa tarehe 4 Novemba 1969. Ni Marekani mtayarishaji wa rekodi, rapa nikiwa na maana kuwa mwimbaji, mwigizaji, mtengenezaji wa nguo za kiume, mjasiriamali na mchezaji ngoma shupavu. Yeye alishinda tuzo za Grammy tatu na mbili MTV Video Music Award na mavazi yake ya laini ilichukua baraza la Fashion Designer ya Marekani tuzo. Awali alijulikana kama Puff Daddy na kisha kama P Diddy. Kanye na Puffy mara nyingi hutumika kama nickname, lakini kamwe kama kurekodi majina. Katika Agasti 2005 yeye alijipatia jina lake la kisanii Diddy na anaendelea kulitumia jina la P Diddy katika New Zealand na Uingereza. Mwisho, baada ya vita vya kisheria na msanii mwingine Richard Diddy Dearlove mwezi Juni 2008, Combs mwakilishi akakana fununu kuwa angebadilisha jina. Maslahi ya biashara yake chini ya mwamvuli wa Bad Boy Entertainment Worldwide pamoja na Bad Boy Record ya nguo mistari, Sean John, Sean na Sean Combs, kampuni ya kuandaa filamu na migao miwili. Yeye alichukua majukumu ya kurekodi, mtendaji, utendaji, mtayarishaji wa MTV's Making the Brand, mwandishi, arranger, mavazi designer na uigizaji. Combs ni mmoja wa rapa tajiri kuwa na thamani ya wavu inayokadiriwa ifikapo USA dola 346 milioni mwaka 2006. Mwanamuziki wa hip hop Sean, nikiwa na maana kuwa Diddy Combs, anayekabiliwa na kesi 11 mpaka sasa, bado yuko chini ya ulinzi wa serikali wakati anasubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ulaghai, utumwa wa ngono. Kukamatwa kwake wiki iliyopita huko mjini New York nchini Marekani kulitokea huku akiwa na msululu wa mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kimwili dhidi yake na mengine yakianzia mwaka 1990. Mlalamikaji wa 11 alijitokeza hivi karibuni, Thalia Graves, ambaye alidai Combs na mlinzi wake walimpa madawa ya kulevya, kumfunga na kumbaka mnamo 2001 na kurekodi tukio hilo. Mpaka sasa rapa huyo amekana tuhuma zote za jinai alizotuhumiwa nazo. Mambo kadhaa mabaya yanafichuriwa na waimbaji kutoka nje ya nchi juu ya kile kinachotokea nyuma ya kamera zao za mitandao ya kijamii: magenge, madawa ya kulevya, ukatili wa kijinsia na mengine mengi. Lakini je, umaarufu na pesa zao ndio chanzo cha matendo hayo au ni kwa sababu ya malezi yao binafsi ya kihistoria ya familia? Hii inaweza kuwa ni sababu kwa nini wazazi wengi wa Kiafrika hawataki watoto wao wajihusishe na tasnia ya muziki au kuendeleza taaluma yoyote katika tasnia hiyo. Kisa cha P Diddy kiwe fundisho kwa wanamuziki na wasanii wote katika tasnia hiyo kwamba umaarufu na pesa zao zisiwaruhusu kuficha maamuzi na kusahau maadili yao, kwani kila mtu anajua kipi ni kizuri, kipi ni kibaya. Ustaa usio sababu ya utovu wa nidhamu. Diddy anakabiliwa na mashtaka mengi kama ubakaji, utumiaji wa madawa ya kulevya, ukatili wa kijinsia na kesi nyingine nyingi ambapo zimetengeneza vichwa vya habari wiki hii.